Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu kwa jina la Yesu. Ninakupenda, ninajua uko salama, najua uko mzima. Mungu akubariki sana. Ninalo neno na kuna somo Roho Mtakatifu amenipatia nilete mbele yako. Hili somo litakufungua sana na nakuombea Mungu akusaidie sana. Ninakuombea Mungu akusaidie sana. Lisipite tu kwenye masikio kisha likaenda. Nakuombea Mungu akusaidie, najua litakubadilisha, litakupa mtazamo mpya. Kwa jinsi ulivyokuwa unajiona utabadilika tena, kuna jinsi utakavyojiona na kuna jinsi utakavyomuomba Mungu akusaidie, akupeleke pale ambapo nitakuwa nimekufikisha. Acha nimshukuru Mungu kwanza. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu wa mapendo, Mungu wa maagano, Mungu uliyeliinua sana agano lako kuliko hata jina lako. Ninayo kila sababu ya kusema asante kwa kunipa kibali cha kusimama mbele ya wana wako. Naomba kanisaidie Mungu, katusaidie, wasaidie hata wajoli wako wanaenda kusikia ile neno, likawabadilishe mioyo yao, likajenge tabia mpya ndani ya mioyo yao, likawabadilisha na kuwafikisha viwango vile ambavyo Mungu likusudia na kutarajia kwamba watafika. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Amina mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ninakupenda kwa jina la Yesu. Ninaenda tena kufundisha somo letu ambalo linaenda kwa jina, andika hivi: utajuaje kuwa bado una ushirika na Mungu? Andika hivyo. Narudia tena. Andika hivi: Mkristo, utajuaje kwamba wewe bado una ushirika na Mungu wako aliyekuumba? Utajuaje kwamba wewe bado una ushirika na Mungu wako aliyekuumba? Watu wengi sana wameshapoteza ushirika na Mungu. Watu wengi sana wamebaki wakiabudu tu, lakini hawana ushirika na Mungu. Na ndio maana hata wakisali sala zao, sala ni ndefu sana na wanafunga sana, lakini hawana majibu. Sala zao ndefu lakini hazina majibu, kwa sababu ushirika na Mungu ulishapotea kitambo. Wamebaki wao kama wao, wamebaki wao na ibada. Nataka nikwambie mpendwa, ibada haitakusaidia usipomuomba Mungu akusaidie uwe na ushirika naye kwanza. Kwa sababu ukiwa na ushirika na Mungu, hata ibada yako itakuwa na mashiko, hata maombi utakayoomba yatakuwa na majibu. Kwa sababu penye ushirika na Mungu ndipo penye majibu ya Mungu. Penye ushirika na Mungu ndipo penye uzima wa Mungu. Penye ushirika wa Mungu ndipo penye baraka za Mungu. Ndipo utakaposikia babako akisema nini. Ndipo atakapokuelekeza kwamba nataka ufanye hivi, uenende hivi, ufanye hiki. Lakini ukishakosa ushirika na Mungu, hata baraka umezikosa, uzima umeukosa, afya umeikosa, majibu ya maombi yako umeyakosa. Kila kitu kinapatikana kwa Mkristo ni penye ushirika na Mungu. Watu wengi sana wameshapoteza ushirika na Mungu, wapo nje ya Mungu, wapo nje ya bustani ya Mungu, wapo nje ya bustani ya Eden. Nataka nikwambie mpendwa, bustani ya Eden sitaki kuitafsiri kivingine, sitaki kuitafsiri huko kwamba Mungu, sitaki huko. Lakini nataka nikwambie, ile bustani ya Eden ndo ilikuwa picha ya maisha yako wewe. Ndo ushirika wako wewe na Mungu ulikuwa pale. Na Mkristo lazima uishi ndani ya bustani ya Eden, kwa sababu pale ndo penye ushirika wako na Mungu. Ukishaishi nje ya bustani ya Eden, umeishi nje ya ushirika wewe na Mungu. Lazima pawe ukimya. Huwezi hata kupata majibu, kwa sababu ukiishi nje ya bustani ya Eden, utaishi katika ardhi ambayo wewe ulitwaliwa. Usitegemee kupata baraka, maana utailima ardhi, utakula kwa jasho na hautashiba. Kumbuka ni Mungu alitoa hiyo laana. Utakula mazao kwa jasho na hautashiba, na nchi itakuzalia michongoma, kwa sababu ni ardhi ambayo ulitwaliwa, na katika hiyo utailima, na katika utarudishwa kwenye hiyo ardhi. Na ndio Wakristo wengi sasa hivi wapo kwenye hiyo ardhi, walishatoka kwenye bustani ya Eden muda mrefu. Kumbuka Adamu alipofukuzwa ndani ya bustani ya Eden, Yesu alipokufa msalabani aliturudisha tena ndani ya bustani ya Eden. Najua unajiuliza, mama mtumishi unasemaje? Nisikilize kwa makini. Mungu atakusaidia sana hapo ulipo. Adamu alifukuzwa na Mungu ndani ya bustani ya Eden, lakini Yesu alipokufa msalabani akaturudisha tena, aliturudisha tena ndani ya bustani ya Eden.
Kwa sababu Adamu alipofukuzwa kwenye bustani ya Eden, ushirika na Mungu ulikatika kwa wanadamu kipindi saa ile ile tu aliyofukuzwa kwenye bustani ya Eden, ushirika ulikatika, ushirika ulitoweka, na ndio maana kukawekwa pazia. Mwanadamu hakuweza kuliita jina la Bwana. Kila aliyelitaja jina la Bwana alikufa. Lakini Yesu alipokuja msalabani, akatufia msalabani, akamwaga damu, akaturudisha tena kwenye bustani ya Eden. Alafu pazia likakatika, mwanadamu akawa huru kuliita jina la Bwana. Ni kwa sababu tulirudishwa kwenye bustani ya Eden, kwenye kusudi la Mungu. Tulirudishwa kwenye bustani ya Eden, kwenye ushirika na Mungu. Angalia, hata ukisoma Biblia, ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 27. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Alafu tutarudi mwanzo kwenye ushirika wa Mungu. Kwanza acha tuanzie mwanzo. Najua utanielewa mpaka sasa. Mwanadamu mwenye ushirika na Mungu ni kwenye bustani ya Eden. Ukishaishi nje ya bustani ya Eden, huna ushirika na Mungu. Manake umeishi nje ya agano la Mungu. Manake wewe bado pazia lile la hekalu limefungwa, halijapasuka kwako. Na wakati huo Yesu alishalichana lile pazia katikati, akatupa uhuru wa kumsogelea Baba. Baba akawa wa kusema nasi, nasi tukisema na Baba, Baba najibu. Huo tunasema ni ushirika. Utajihitaje wewe ni mshirika na Mungu wakati hata sauti ya Mungu isikii? Watu wengi katika hili walisikiaga sauti siku anaokoka tu ndo alisikia sauti ya Mungu. Baada ya hapo hajaisikia tena sauti ya Mungu. Hiyo ni huruma mpendwa, unatia huruma. Ukiwa kama mtoto mbele ya baba yako, lazima usikie sauti yake. Kwa sababu hata wazazi wa mwili wetu hawa, wazazi wa roho zako Adamu, hawezi kukaa mwezi mzima hajakupigia simu kukuuliza mtoto wangu unaendeleaje. Ile ni ushirika. Ile tu baba kukuuliza mtoto wangu unaendeleaje ni ushirika. Iweje baba aliyetuumba mwenyewe asikusemeshe? Wiki ya kwanza inakatika, mwezi unakatika, mwaka unakatika, hata siku moja Mungu hajakusemesha, iwe kwa maono au kwa malaika zake au kwa yeye mwenyewe sauti yake, kwa kujidhihirisha mwenyewe au kwa kukutumia nabii. Wewe hizo ishara zote huna hata moja, huna hata moja. Mwaka unakatika na bado unaenda kanisani, unarudi, unatoa sadaka, unasubiri baraka. Kwa nini usiombe kwanza Mungu akurejeshe katika bustani ya Eden, urudi kwenye ushirika na Mungu? Ili utakaporudi kwenye ushirika na Mungu, nataka nikwambie, katikati ya ushirika na Mungu ndo penye baraka yako. Katikati ya ushirika na Mungu ndo kwenye uzima wako. Katikati ya ushirika na Mungu ndo penye ushindi wako. Huwezi ukashinda vita pasipo ushirika wewe na Mungu. Kwa sababu kumbuka, unayepigana naye ni roho Ibilisi. Lazima kwanza ujiconnected na Mungu wako aliyekuumba, alafu ndo uende kumpiga Ibilisi. Huwezi ukaenda kumpiga Ibilisi wakati huko nyuma anayekupa nguvu za kumpiga Ibilisi umegombana naye, amekupa kisogo, huna ushirika naye, uko nje ya bustani ya Eden, huwezi kuishinda ile vita. Na Wakristo wengi sasa hivi ndo wako hivyo, na ndo maana wengi wanaomba maombi mengi sana, wanafunga sana, alafu anamaliza tu kufunga na kuomba maombi mengi, matatizo ndo yanaongezeka zaidi, kwa sababu yale maombi hayakuwa na majibu. Anayetoa majibu ni Mungu ambaye ndo huyo umegombana naye, hauna ushirika naye. Na utajueje umegombana na Mungu? Utajueje huna ushirika na Mungu? Utajueje uko nje ya bustani ya Eden? Kwenye nje ya bustani ya Eden, na ujue kabisa huko nje kuna mbwa mwitu, kuna simba, kuna wanyama wakali watakulalua tu. Ukishatoka kwenye kusudi la Mungu lazima utashambuliwa na Ibilisi. Ukikaa ndani ya bustani ya Eden, ndo kwenye ushindi wako, ndo kwenye ushirika na Mungu, ndo kwenye utukufu wa Mungu umekuzingira pande zote. Mungu akikutoa kwenye bustani yake akakupeleka nje ya bustani ya Eden, lazima utapigwa. Na ndio maana utaona, fungua kwanza kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Inasema hivi: Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani wa bustani waweza kula. Narudia tena. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo hakika utakufa. Sijataka kuzungumzia matunda leo, sipo kwenye somo la matunda, sijagusia matunda. Hii nataka tu nikuonyeshe jinsi Mungu alivyokuwa akisema na Adamu. Hii tunatafuta ushirika na Mungu. Mungu akiwa na ushirika na mwanadamu husema naye. Ndio maana nimekwambia andika, utajuaje kwamba wewe una ushirika na Mungu au ama, yani andika, utajuaje kwamba wewe una ushirika na Mungu? Jisemee kwa nafsi yako kwamba nitajuaje kwamba mimi bado nina ushirika na Mungu au nilishaupoteza? Utajuaje? Lakini Biblia inakuja kukufunulia live. Wa kwanza kusemeshwa na Mungu ni Adamu. Adamu alipoumbwa tu, Mungu hakunyamaza. Kwa sababu angenyamaza Mungu, Adamu asingejua kwamba yeye ameumbwa kutoka mbinguni. Asingejua kwamba yeye ameumbwa na Baba aliye mbinguni. Asingejua. Alijuaje? Kwa sababu Mungu alijifunua kwake. Na hakujifunua tu kwamba mimi ndo nimekuumba. Hapana. Alipojifunua kwamba mimi nimekuumba, hakuishia hapo. Hata akamwagiza ya kufanya. Ile ni ushirika. Yaani mwanadamu ili uwe na ushirika lazima umsikilize, lazima Mungu aseme na wewe na kukuelekeza kwamba nataka uende hivi. Ukienda kushoto Mungu anakuelekeza hapo unapotea, rudi kulia. Hapo utasema mimi nina ushirika na Mungu. Huwezi ukawa tu unasali, unafanya mauzinzi, unafanya mauchafu, alafu unasema mimi na ushirika na Mungu. Ni muongo. Ungekuwa na ushirika na Mungu hata hizo dhambi usingezifanya. Watu wengi sasa hivi wanasali na wanahubiri, wengine ni watumishi wa Mungu kabisa wanahubiri. Lakini akitoka madhabahuni anavyotukana, narudia tena hili neno, anavyotukana, kinywa chake kimejaa maneno machafu tu, kinywa chake kimejaa matukano tu, kinywa chake kimejaa kugombana na watu tu. Haongei yeye kwa wema, masaa yote yeye ni shari. Kwa sababu kwa nini? Kule kuhubiri, yani kuhubiri na maisha anayoyaishi ni vitu viwili tofauti. Anahubiri neno la Mungu sawa, lakini amepoteza ule ushirika wa yeye na Mungu. Yuko nje ya bustani ya Eden. Kwa hata akifanya yale maasi, roho yake haiwezi kufadhaika, wala hawezi kuumia katika roho yake kwamba hivi mimi ninavyotukana hivi, Mungu atanionaje? Hawezi kujuta. Mtu anayeweza kujuta rohoni kwamba nikitukana Mungu atanikasirikia ni yule mwenye ushirika na Mungu. Ukiwa na ushirika na Mungu, hata ukitaka kutukana, Mungu atakuonya. Hapa mwanangu unapotea. Atakusemesha hata kwa maono usiku, malaika watakuonya, atakutumia malaika. Mwanangu hapa unapotea, nenda hivi. Utamwona mtu anatembea kwenye njia, hapo ndo tunasema ana ushirika na Mungu. Lakini mtu anaimba kwaya lakini ni mzinzi mchafu. Anazini mpaka na makuhani. Mwingine ni kuhani lakini mchafu, anatamani wanakwaya. Mwingine ni mhubiri lakini mtukanaji, anapiga hata mke wake nyumbani, familia haina amani. Usimshangae kwa sababu huyo anaishi nje ya bustani ya Mungu. Hayuko kwenye ushirika na Mungu. Na ndo manake anayafanya yote na hawezi kuonywa kwa sababu Mungu alishampa kisogo. Kataa kupewa kisogo na Mungu mpendwa. Omba Mungu akurudishe sana kwenye bustani ya Eden. Hapa tunamuona Adamu. Adamu alipoumbwa, Mungu alimwambia mimi nimekuumba. Lakini Mungu hakuishia tu hilo kwamba nimekuumba. Angeishia hilo, Adamu angefanya dhambi kwenye bustani ya Eden. Mungu alizidi kujifunua kwa sababu Adamu alikuwa tayari yupo kwenye ushirika wa yeye na Mungu. Utaona Mungu akashuka tena akamwambia usile matunda yote ya bustanini ule, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usiale. Sitaki kulipanua hilo somo la matunda. Hapa tunatafuta tu ushirika. Bado ilikuwa ni ushirika wa Adamu na Mungu. Mungu aliendelea kujidhihirisha kwa Adamu. Lakini angalia tu pale Adamu alipotoka nje ya neno la Mungu. Mungu amesema usile, wenyewe wakala. Nataka nikuonyeshe kitu hapo mpendwa, ili ujue kabisa ukiona umeokoka kwa muda mrefu, unasali kwa muda mrefu, lakini husikii sauti ya Mungu, wala huoni maono, wala malaika hawakutembelei, wala Mungu hatumi nabii kwako. Mwaka unakatika, mwaka mzima wewe hujaiona ishara za Mungu zozote. Uko nje ya bustani ya Mungu, upo nje ya bustani ya Eden. Ulishatolewa kwenye ushirika muda mrefu. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 24 mmoja tu. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24. Nitasoma mimi kwa msaada wa Mungu. Inasema hivi: Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 23, sorry nimekosea. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 23. Sura ya 3 mstari wa 23. Anasema kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa huyo mtu, akamtoa katika bustani ya Eden, ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Adamu alipomwasi Mungu alifukuzwa kwenye bustani ya Eden. Adamu alipomwasi Mungu, Mungu akamfukuza kwenye bustani ya Eden, akamweka nje ya bustani ya Eden, kwenye ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa, ailime hiyo, na atakufa atairudia hiyo. Angalia tu maisha yako unayoishi. Upo ndani ya bustani ya Eden au ulishafukuzwa na Mungu? Upo nje ya bustani ya Eden, kwenye ardhi yenye laana, yenye wanyama wakali ambao watakushambulia. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 utaona Adamu alipozaa watoto, wale watoto walichinjana. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa na hofu ya Mungu. Yule mwingine hakuwa na hofu ya Mungu yoyote. Ndio maana alifanya wepesi kumchinja yule mwenzake, kwa sababu walikuwa tayari wamezaliwa nje ya bustani ya Eden, nje ya ushirika na Mungu. Ukishaishi nje ya ushirika na Mungu, kufanya tukio lolote baya ni rahisi tu, kwa sababu hakuna kinachokukemea ndani ya moyo wako kwamba hiki unachokifanya Bwana sio chema. Yote tu unayoyafanya unaona kwako ni mema tu. Kinachoweza kukukataza usifanye kitu kibaya ni ule ushirika wa wewe na Mungu. Ukishakuwa na ushirika na Mungu, Mungu anakupa roho wake. Yule Roho Mtakatifu ndiye anakutengenezea ushirika na Mungu. Hata ukitaka kufanya baya atakukemea. Lakini ukishaishi nje ya bustani ya Eden, nje ya ushirika wa wewe na Mungu, utafanya tukio lolote baya na utaona uko sawa tu. Kwa sababu kinachokufanya ujute moyoni ni ule ushirika na Mungu, ni ile roho wa Mungu akae ndani yako. Ndiye atakufanya ujute kwamba hiki ninachofanya si chema. Atakuonya na utaacha kufanya. Adamu amezaa watoto nje ya bustani ya Eden, amezaa watoto nje ya ushirika wa yeye na Mungu. Na ndio maana wale watoto mmoja akachukua tabia za wanyama wakali wa kule nje, akaweza kumchinja mwenzake, ambapo katika bustani ya Eden hicho kitu kisingewezekana. Angeishi kwenye bustani ya Eden akawazalia watoto kwenye bustani ya Eden, hicho kitu kisingewezekana, kwa sababu angezaliwa chini ya hofu ya Mungu, chini ya ushirika wa Mungu. Ukishakosa ushirika wa wewe na Mungu, tegemea kupatwa na yote. Utapigwa mbele za maadui zako, utarogwa, hata kama utaomba sana, utafunga sana, lakini yale majibu na zile funga hazina mashiko kwako, wala hazitakuwa na majibu kwako, kwa sababu ushirika wewe na Mungu havipo. Na katika hili watu wengi hata wanapofunga, ni heri mtu angefunga aombe kurudi katika ushirika wa yeye na Mungu. Ni heri mtu afunge aombe kurudishwa katika bustani ya Eden, ambapo ndo kwenye ushirika na Mungu, ambapo ndo Yesu alitufia msalabani ili aturudishe kwenye bustani ya Eden, ili tutakapoomba Baba asikie, kwa maana tuko na ushirika na yeye. Watu wengi wapo nje ya bustani ya Eden, hata kama Yesu alikufa msalabani, lakini bado wapo nje ya ushirika na Mungu. Na wakiomba wanaomba kukimbia kusema Mungu naomba nipiganie, navunja navunja. Hapana. Ukifunga basi maombi ya siku ya kwanza, omba, mwambie Mungu nisaidie, nirudishe katika bustani ya Eden, nirudishe Mungu kwenye ushirika wako wa mimi na wewe Bwana. Ndipo utakapoomba maombi yatakuwa na majibu, yatakuwa na mashiko, kwa sababu upo na ushirika na Mungu. Ukisoma hata ukimwangalia Musa, ingia kitabu cha Kutoka, Kutoka 3 sura ya pili, Kutoka sura ya 2 mstari wa 3. Kutoka sura ya 3 mstari wa 2, sorry. Kutoka sura ya 3 mstari wa 2. Alafu tutaruka hapo tutaenda Kutoka 23:20. Kutoka sura ya 3 mstari wa 2. Watu wenye ushirika na Mungu. Watu wenye ushirika na Mungu. Mungu akishasema na wewe haachi. Na watu wengi walisikia sauti ya Mungu, narudia tena kusema, siku ile walipotokewa, wengine walitokewa na Mungu, ndo kuokoka kwao kulikuwa kwa kutokewa na Mungu. Je, Mungu alipokutokea ile siku akasema na wewe na ukaokoka, Mungu aliendelea kusema na wewe? Ule ushirika wa wewe na Mungu Uliendelea kuwepo au ilikuwa tu ni siku ile ile tu afu sauti ikakata? Mwingine ni vile vile tu mwanzoni mwanzoni alivyookoka ndio Mungu alikuwa akisema naye. Baada ya hapo ilikata. Amebaki tu akiabudu tu, lakini hajui hata kama Mungu anaushirika naye. Unapoteza muda, unapoteza muda. Lazima uombe, uombe kurejea kwa Bwana, uombe neema mbele za Mungu. Mwambie Mungu, nirudishe katika bustani ya Eden, ambapo ndo kwenye ushirika, ambapo ndo ulishuka ukasema na Adamu, mpaka akawa anasema naye, anamwambia wape wanyama majina, fanya hiki, nenda hivi, nakupa msaidizi. Ilikuwa ni kwenye bustani ya Eden. Adamu alivyotolewa kwenye bustani ya Eden hakuwahi kusikia sauti ya Mungu tena. Ukisoma kitabu hata cha Mwanzo kuanzia 12 utaona Ibrahimu Mungu anasema naye. Hakusema naye tu pale Ibrahimu kwamba Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako uende nchi ya ugenini, nitakubariki huko. Haikuishia tu pale kwamba Ibrahimu alivyotoka kaenda basi ndio Mungu akakata sauti. Hapana. Ile siku ya kwanza Mungu anasema na Ibrahimu, toka wewe. Ibrahimu anasema mimi hapa, anasema toka wewe na mkeo uende nchi ya Mwamori, katika nchi ya mgeni ugenini, nitakubariki huko. Haikuishia hapo. Na ile siku ichukulie kama ni siku ambayo wewe uliokoka. Siku ya kwanza wewe Mungu anakuita, ichukulie hivyo. Je, Mungu alipokuita siku ile ukaokoka, inaendelea mpaka sasa hivi sauti ya Mungu kusema na wewe? Ukisoma kitabu cha Mwanzo vizuri utaona Ibrahimu aliendelea kusemeshwa na Mungu. Aliendelea kusemeshwa na Mungu. Ibrahimu nitakubariki. Ibrahimu toa mwanao. Ibrahimu fanya hiki. Mungu aliendelea kusema na Ibrahimu. Lakini wewe tangu umeokoka ulisikia sauti ya Mungu mwanzoni tu, lakini sasa hujaisikia sauti ya Mungu na umelizika. Hutaki kuomba toba mbele za Mungu, hutaki kujilezeza mbele za Mungu, hutaki kumwambia Mungu nataka nianze nawe upya, naona nimepoteza nafasi mbele zako, maana nimekaa mbali na ushirika wako. E Bwana, nisaidie nianze nawe upya. Umepuuzia kabisa, umelizika. Unaenda kanisani unarudi, unaenda kanisani unarudi. Humwambii Mungu naomba uanze nami upya, naomba unirejeshe kwenye bustani ya Eden ambayo ndo kwenye ushirika. Haujamwambia Mungu. Na nisikulaumu, huenda hukujua kama ulishajitenga na uwepo wa Mungu kwa muda mrefu. Huenda hukujua kwamba upo nje ya ushirika wa Mungu kwa muda mrefu. Huenda hukujua kwamba ulishatolewa kwenye bustani ya Eden, ulishafukuzwa na Mungu kwa muda mrefu. Wengine mmefukuzwa kwa sababu ya tabia zenu chafu. Wengine hata akitumiwa nabii kwenda kumuonya bado hasikii, moyo mgumu wa jiwe. Na ndio maana Mungu anaamua kumfukuza mtu kwenye bustani yake ya Eden, anajitenga nao bila ushirika. Nakwambia ukikaa nje ya ushirika wa Mungu utateseka sana. Hata baraka yako itakuwa ni kidogo sana. Utapewa tu vyakula lakini hutashiba na havitakutosha. Kwa sababu ukitaka vitu vya kukutosha, baraka tele, mafanikio tele, ni katika bustani ya Eden ambapo ndo kuna kila kitu. Kuna mafanikio yako, kuna baraka yako ni katika bustani ya Eden ambapo ndo kwenye ushirika wa wewe na Mungu. Ibrahimu haikukomea siku ya kwanza ambayo Mungu alisema naye. Ile siku ya kwanza ichukulie kama Mungu ndio Ibrahimu alikuwa anaokoka. Ni wewe ulikuwa unaokoka ile siku, Mungu anakuokoa siku ya kwanza. Angalia Mungu alivyomchukua Ibrahimu akampeleka nchi ya ugenini. Mungu aliendelea kutembea naye kila mahali mpaka Ibrahimu anakufa. Ile kusudi na ushirika unahamia kwa Isaka. Isaka anakufa, ile kusudi na ushirika unahamia kwa Yakobo. Ule ushirika unahamia mpaka kwa Yusufu. Unakuja mpaka kwa wana wa Israeli, kwa Musa. Haukukata ule ushirika wa Mungu na mwanadamu, haukukata. Angalia wewe, je, ule ushirika upo? Ulipookoka bado ushirika upo? Bado Mungu anakusemesha? Ukilala unaona nini? Mwingine akilala anaona tu anakimbizwa na wachawi, anang'atwa na nyoka. Hana ushirika na Mungu. Huwezi ukaishi hivyo, na huwezi ukasali kwa ibada za hivyo. Hiyo ni ibada za sanamu, kwa sababu ni ibada zisizo na majibu. Na siku zote mtu ukiwa unasali ibada ambayo haina majibu, unaomba alafu matatizo ndio yanakutokea mengi zaidi, hizo ni ibada za sanamu, kwa sababu sanamu ndo hata wakiomba sanamu hazitoi majibu. Ukisoma kitabu cha Wafalme utaona Eliya na wale manabii wa Baali walipochinja sadaka zao wakamuita Baali aje pale, hakushuka. Lakini Eliya aliposema tu Baba na ijulikane kwa upo, Mungu alishuka, kwa sababu Eliya alikuwa na ushirika na Mungu, alikuwa ndani ya bustani ya Eden.
Kwa nini wale walikuwa wengi, manabii 400 waliita, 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 lakini hakuitika? Waliita Mungu wao, huyo Mungu wa Baali, hakuitika mpaka jioni, hakuitika huyo Mungu wa Baali. Kwa nini wewe ujifananishe na wale manabii wa Baali? Kwa sababu ukiwa unasali kwa miaka mingi ibada ambayo unaomba Mungu siku zote lakini haina majibu, manake wewe umefanana na wale manabii wa Baali ambao waliomba na kutoa sadaka zao lakini hakujibu Mungu wao. Na wewe unatoa sadaka sana, unatoa zaka sana, mafungu ya kumi unatoa sana, sadaka za shukrani unatoa sana, unajitoa sana ndiyo. Lakini kile unavyotoa, kile unavyoabudu, kile unavyoomba, kile unavyofunga, ndivyo matatizo yanavyozidi kuzidi kukutokea. Hilo silo agano la Mungu wetu. Ukishakuwa ndani ya bustani ya Eden, ukishakuwa ndani ya ushirika wa Mungu na wewe, ukiomba kidogo tu Mungu anajibu. Manabii wa Baali waliomba sana kuanzia asubuhi mpaka adhuhuri, hawakujibiwa, palikaa kimya. Lakini ukimtazama mtu aliyekuwa na ushirika wa Mungu, mtu aliyekuwa ndani ya bustani ya Eden yenye ushirika na Mungu, hakuomba maombi mengi wala hakuchukua muda mrefu. Aliposema tu nitengenezeni madhabahu, alipoita tu na ijulikane, hakuanza kusema Mungu shuka, Mungu fanya hivi, hapana. Alisema tu na ijulikane ya kuwa upo Mungu wa Israeli. Pale pale moto ulishuka. Angalia wewe, ibada unayoabudu ina mashiko, ina majibu, au naabudu kama tu wale waliokuwa naabudu Mungu wa bahari ambao waliita hakuitika mpaka jioni. Badilisha mwenendo mpendwa, tembea katika ushirika wa Mungu, tembea katikati ya ushirika wa Mungu, utabarikiwa sana, utabarikiwa sana. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 2, utaenda kukutana ni ushirika mtupu wa Mungu aliendeleza kutoka kwa Ibrahimu mpaka kwenda kwa kina Musa, ni bado Mungu aliendeleza ushirika. Natamani sana hapo ulipo upokee ushirika wa Roho Mtakatifu, upokee ushirika wa wewe na Mungu, upokee Roho Mtakatifu akutengenezee ushirika kati ya wewe na Mungu wako aliyekuumba. Huwezi ukashinda pasipo ushirika na Mungu, huwezi ukabarikiwa katika hii dunia pasipo ushirika na Mungu, kwa sababu ukikaa katika ushirika na Mungu maana yake upo katika bustani ya Eden, ambapo ndo kuna kila kitu, kila kitu cha mwanadamu cha kwako wewe kipo katika bustani ya Eden. Ukiishi katika bustani ya Eden, umeishi katika ushirika na Mungu, na kuambia hutahangaika, yote yapo mle. Kuanzia mti wa uzima, kuanzia matunda ya kila aina, maana ni baraka za kila aina, na ule mti wa uzima ambao ni uzima wako wewe, utakuwa umeishi ndani ya ushirika wa Mungu, umeishi ndani ya uzima wa Mungu. Hapata kuwa mauti kwako, hapata kuwa magonjwa kwako, hapata kuwa laana kwako, kwa maana aliyebarikiwa hawezi kulaniwa. Upo ndani ya ushirika na Mungu, uko ndani ya baraka ya Mungu, hakuna kitakacho kugusa. Tasoma kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 2. Inasema hivi: Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kile kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketezwa. Nacho kijiti hakikuteketea mbele. Nitasoma tena, nitarudia kwa msaada wa Mungu. Anasema malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliowaka katikati ya kile kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Okay? Nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti. Akasema, Musa. Musa akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Hapa sipo kwenye kuangalia viatu vya Musa au sipo kwenye kuangalia kijiti. Hapa tunaona Mungu alivyoanza na Musa. Hii ni siku ya kwanza Musa kutokewa na Mungu. Ndio tunaita ni siku ya kwanza Musa kuokoka.
Kama wewe ile siku ulivyohubiriwa ukaokoka. Na Musa, kwa Musa hii siku ilikuwa ni siku yake ya kwanza kuokoka. Kwa sababu nakwambia hivyo nina manangu. Kumbuka Musa alipotoka Misri alikimbia kwa sababu alikuwa amemuua Mmisri. Akakimbilia kwenye huu mlima, na hapa alikuwa anachunga ni kondoo za mkwewe alikokuwa ameoea. Amechunga mpaka amepanda milimani milimani mpaka amefika kwenye mlima wa Mungu. Kumbe ule mlima Mungu huwa anashuka. Anatokewa na Mungu siku ya kwanza. Ni siku ya kwanza Musa kusikia sauti ya Mungu. Ni siku ya kwanza Musa kuona maono ya waziwazi mbele za Mungu. Ni siku ya kwanza Musa ndiye anaanza ushirika na Mungu. Ni siku ya kwanza Musa anaokoka. Ni siku ya kwanza Musa anaingizwa kwenye bustani ya Eden, kwenye ushirika na Mungu. Ni hii siku hapa. Mungu anamwambia nakutuma wewe ukaokoe watu wangu Israeli kwenye mikono ya Farao, kwa maana nimesikia mateso yao, sitaki kwenda huko. Lakini hapa tunatazama siku ya kwanza Musa kuokolewa na Mungu. Siku ya kwanza Musa aliposemeshwa na Mungu na kumtakasa yale mauchafu yote aliyokuwa ameua kule. Je, swali langu ni hili mpendwa. Mungu aliposema na Musa hapa kwamba nakutuma ukaokoe watu wangu, aliishia hapa hapa tu? Hapana, hakuishia hapa. Ndio maana utaendelea mbele utaona Mungu alizidi kusema na Musa. Anamwambia nitampiga Farao, anamwambia nitawatoa watu wangu, anamwambia nyunyiza damu kwenye mimo ya milango yenu, nitapita usiku. Hii yote ulikuwa ni ushirika wa Musa na Mungu. Mungu hakunyamaza pale pale tu. Iweje wewe tangu umeokolewa hujawahi sikia sauti ya Mungu? Iweje wewe tangu umeokoka hujawahi kusikia tena maono ya Mungu wala kuona malaika wake, na umeridhika, huna wasiwasi? Kwa nini usishituke kwamba hapa hapana, mimi niko nje ya ushirika na Mungu, mimi niko nje ya bustani ya Eden. Hii sio hali ya kawaida. Niko nje ya nchi ambayo Mungu aliilani akasema itazaa michongoma, ambayo ndiyo alimfukuzia Adamu mahali pale. Kwa nini usimwambie Mungu, mbona Yesu alishakufa msalabani akaturejesha tena kwenye bustani ya Eden, kwenye ushirika wa sisi wanadamu na Mungu? Kwa maana lile pazia tu lilipochanika, mwanadamu akawa huru kuliita jina la Bwana. Ile ni ushirika. Kwa nini usimwambie Mungu, hapana, nimeona Mungu, nimekukosea, nimeenda kinyume na mapenzi yako, hata nikajitenga na uwepo wako? Kwa sababu Mungu hawezi kukutenga wewe, isipokuwa wewe ndo unajitenga kwa tabia zako, unajiweka mbali na Mungu. Kwa nini usimwambie Mungu, nahitaji kutengeneza nawe, nahitaji kuanza upya nawe Bwana, nahitaji unirehemu Mungu, nirudi tena kwenye bustani ya Eden, kwenye ushirika wa mimi na wewe. Umeridhika, umebaki ukiabudu ibada kama walioiabudu wale watu waliokuwa wanamtolea Mungu wa bahari sadaka asiyetoa majibu. Na wakati wewe unamuita Yesu, unaita Yesu, lakini bado majibu hupati. Uko nje ya ushirika. Mungu hakuishia hapa na Musa alipomwokoa siku ya kwanza na kusema naye na kumtuma. Hakuishia hapa, aliendelea kusema naye, aliendelea kusema naye, aliendelea kuweka ushirika naye. Nampenda sana Yesu. Watu wengi mpaka wanamchukia Mungu. Ukimuuliza kwa nini uendi kanisani, ulikuwa unasali, una bidii, unaimba kwaya, mbona sasa hivi uendi tena kanisani? Mbona sasa hivi uimbi tena kwaya? Anakuambia kila nikienda kanisani mimi ndio matatizo yanazidi, ndio na watoto wangu nazika. Sio kosa la Mungu, unajitangani ndio unazidi kujikosesha baraka mbele za Mungu mazima. Kwa sababu chanzo sio Mungu, chanzo ni wewe. Angalia ni wapi umeanguka. Ndio maana ukisoma Ufunuo sura ya 3, Mungu anasema kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, maana naja upesi. Watu wengi mnaanguka katika dhambi, lakini kukumbuka ni wapi ulianguka ili utubu mbele za Mungu arejeshe ushirika na wewe inakuwa ni ngumu. Wengine wana kiburi, hata Mungu akimuonya kupitia manabii kwamba acha hiki, fanya hiki, hawasikii. Wanamfananisha Mungu kama babu yao. Kumbuka wewe ni udongo na Mungu ni mfinyanzi. Hilo lisikutoke. Wewe ni udongo, yeye ni mfinyanzi. Chombo hakiwezi kumwambia mfinyanzi ulinifinyanga vibaya, au mfinyanzi mbona unanifinyanga vibaya, miguu yangu haiendi sawa. Chombo hakiwezi kumwambia mfinyanzi. Kumbuka ni wapi ulikoanguka. Kumbuka ni wapi ulikopoteza ile nafasi ya ushirika na Mungu. Kumbuka ni wapi ulipofanya dhambi ukafukuzwa kwenye bustani ya Eden, ukapelekwa na Mungu kwenye nchi inayokuzalia michongoma, michongoma yenye matatizo mbalimbali.
Umasikini ni wako, kukataliwa ni kwako, mikosi ni wewe, biashara ngumu ni wewe, kila kitu ni wewe, kwa sababu upo nje ya bustani ya Eden na huwezi kubarikiwa. Kumbuka ni wapi ili ukatubu urudishwe kwenye bustani ya Eden, kwa sababu mtu mwenye ushirika na Mungu, mtu aliye ndani ya bustani ya Eden, Mungu hushuka na kusema naye na kwa ahadi mbalimbali, na baraka za Mungu hutiririka, na ukiomba kidogo tu Mungu husikia. Angalia Musa, endelea kitabu hichi cha Kutoka, uangalie mtu mwenye ushirika na Mungu. Mungu haachi kusema naye. Hasemi tu ile siku ya kwanza, Mungu huendelea kusema naye. Fungua kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari kuanzia wa 20 kuendelea. Kutoka 23 mstari wa 20 kuendelea. Tutasoma kwa msaada wa Mungu. Inasema hivi: Mungu yuko bado na Musa. Mungu bado yuko na ushirika na Musa, hajapoteza ule ushirika. Na hapa tunaenda kusoma ni wakati wana wa Israeli walishatolewa Misri muda mrefu. Lakini sio kwamba eti Mungu alivyomtumia Musa kuwatoa wana wa Israeli Misri, kuwaleta nchi ya Kanani, kuwavusha tu ile bahari, kwamba Mungu aliacha. Hapana. Mungu aliendelea kuwa na ushirika nao, hata akaweka nguzo mbele yao, mchana wingu jeupe, usiku nguzo ya moto. Na bado hapa Mungu anaendelea kumpa tena ahadi Musa. Hii ni ushirika mkubwa sana Musa alikuwa nao mbele za Mungu. Ni ushirika mkubwa sana Musa alikuwa ameingizwa kwenye bustani ya Eden pasipo yeye hata kujua. Kwa sababu Musa yeye aliangalia tu, ndio maana alimjibu Mungu, mimi kule Misri nimeua. Kumbe wewe usiangalia kwamba mimi niliuaga au mimi nilifanyaga hivi. Mungu anapokuokoa, yani ile siku unasema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako, mimi ni mtoto wako, tayari pale unarudishwa kwenye bustani ya Eden. Haitakiwi upoteze pale. Ukishaongozwa pale, manake umerudishwa kwenye bustani ya Eden. Nakwambia usiichezee ile, usipoteze tena ukatolewa tena kwenye bustani ya Eden. Musa haikuishia tu pale, aliendelea kutembea na Mungu mpaka anapasua bahari ya Shamu. Ule ni ushirika mkubwa. Wewe tangu umeokoka umefanya ishara gani kubwa? Angalia Musa alipotokewa na Mungu na kuambiwa nenda kawatoe watu wangu, mpaka Musa anafanya ishara za kupasua bahari ya Shamu. Ile ulikuwa ni ushirika mkubwa sana ambao Musa alikuwa nao mbele za Mungu. Na Mungu bado anatoa tena ahadi. Mungu hakunyamaza kimya. Soma kitabu cha Kutoka 23:20. Utaona Mungu anasema nini kwa watu wenye ushirika na Mungu. Inasema hivi: tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Mungu anamwambia Musa, na hapa hamwambii Musa, anakwambia wewe. Anamtuma malaika mbele yako, anamtuma malaika aende mbele yako. Lakini huyu malaika anaenda mbele ya nani? Kwa yule mtu tu mwenye ushirika na Mungu. Ukiwa na ushirika na Mungu, Mungu anamtuma malaika aende mbele yako. Hebu tuendelee kusoma mstari wa chini mpaka nitakapoishia. Narudia tena ule mstari wa 20, anasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Anampeleka malaika mbele yako akulinde njiani mote. Kila unapotembea, manake unatembea na malaika wa Mungu, yuko mbele zako. Yuko mbele yako malaika wa Mungu. Pale tu utakaporudi kwenye kusudi la Mungu, pale tu utakaporudi kwenye ushirika na Mungu, pale tu utakaporudishwa kwenye bustani ya Eden ya Mungu, Mungu anamtuma malaika aende mbele yako, hata kuacha utembee peke yako. Kwa maana najua akikuacha utembee peke yako, atakujia yule nyoka aliyemdanganya Hawa katika bustani ya Eden, asije akakuangusha. Kwa maana hiyo, ili nyoka yule asikujie tena, ukishawekwa kwenye bustani ya Eden, Mungu anamtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani mote unamotembea. Ukisoma mstari kuanzia wa 21 anasema, jitunzeni mbele yake, mwisikize sauti yake, wala msimtie kasilani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Msikilize, jitunzeni mbele yake, msikilizeni sauti yake. Jitunzeni mbele zake, Na mwisikilize sauti yake, msimtie kasilani, kwa maana hata wasamee makosa yenu, kwa maana jina langu li ndani yake. Je, Mungu anapokutumia watumishi mbalimbali